أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo atakayotufanya tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Alhamdulillah, jana tulianza darasa yetu. Sasa jana tulikuwa tumeanza, maana tumeanza mwanzo tena somo letu lile la fiqh ambayo ni mambo ya ndoa. Tulikuwa kama tulivyosema jana, tulianza kidogo alafu tukakatisha kwa ajili ya Ramadhani, tukaanza tukawa na masomo ya mwezi wa Ramadhani sana nafunga mpaka ikaingia Ramadhani yenyewe akaendelea. Kwa hiyo jana tulizungumzia kama tulikuwa na utangulizi wa ndoa ni nini, lakini baadhi ya faida zinazopatikana kwenye nini, kwenye ndoa tukazitaja, lakini pia vile vile tukaona sifa za mwanamke anayefaa kuolewa, sifa ambazo zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni sifa nne, na tulimalizia kwa kutaja sifa za mwanaume pia anayefaa kuozeshwa, yani kupewa mke. Tukaona hasa hasa ni sifa mbili ambazo tulisema ni dini na tabia. Sasa leo insha Allah tuanze darsa yetu kwa kitu kinachoitwa al-khitba. Khitba, posa. Khitba Kiswahili chetu tunaita posa, sio khutba, khitba, posa. Tunaposema posa ni nini na inatakiwa iwe kwa mtindo gani, lakini pia ni yepi ambayo pengine kwenye posa hayatakiwi na ni yepi ambayo ni bora yawepo. Tunaizungumzia posa ya Kiislamu. Tunaposema posa, maana yake ni kwamba mtu kuonesha yale matakwa yake au mapenzi yake kwa mwanamke fulani maalum na kulijulisha au kulipeleka hilo kwa walii wake. Mtu amemuona mwanamke fulani akasema nataka kumuoa yule, ananifaa, au kaambiwa na bwana fulani, bwana mzee nitafutie bwana. Mzee katafuta kaona. Baada ya kuona kuna ule ujumbe unaokwenda kwa walii, kwa wazazi wa binti, ule ujumbe unaokwenda unaoonesha mapenzi ya huyu kijana au huyu bwana kwa yule binti, kuwa yeye anataka kumuoa, kuoa. Kwa tunaposema posa ni ile taarifa inayokwenda kwa wazazi au kwa walii wa binti kwa kuonesha kwamba hawa watu tayari wana nia ya kutaka kuoa. Jambo hili lipo kisheria, lakini pia linafanya kuwe na kuthibitisha au kuwe na ule taarifu, kwa maana ule kujulisha kwamba sasa kuna mtu amekuja kwetu.
Lengo kubwa anataka kuoa. Kwa hiyo ile posa inavyotangulia, kwa sababu haiwi posa leo na ndoa leo leo, inaweza ikachukua muda kama wiki mbili tatu, mwezi, sawa. Ndani ya ule muda, maana yake yawezekana hawa watu kama huyu bwana harusi hawamfahamu vizuri, basi wanaweza kupata muda wa kufanya nini? Wa kumfuatilia, wa kumjua tabia zake zikoje, anatengamana sana na kina nani anayekaa nao, marafiki zake. Yani huu muda unaweza ukawa sababu ya wewe kuweza kumfahamu. Lakini pia ndani yake wanaweza wakagundua kama kuna vitu vya udanganyifu alijitambulisha, lakini kujitambulisha kwake kuna vitu vya udanganyifu ameviingiza, ima kwenye kazi zake, ima kwenye tabia zake, wana uwezo wa kuja kuzifahamu, ili inapofika kwenye ndoa, basi hawa watu wawe wamekuwa wana uono mzuri na ufahamu mzuri wa kumfahamu huyo muoaji. Lakini hapa kuna mambo mengi ya kisheria ambayo ni vizuri yachungwe, ili ile posa yenyewe pia iwe inakwenda katika mtindo uliokuwa mzuri. Kwanza, je, posa, nani anayefaa kuipeleka ile posa? Ni muoaji mwenyewe au mtu mwingine? Ni vizuri akaenda mtu, lakini pia hata muoaji mwenyewe anaweza akafanya nini? Akaenda. Sasa liangalie hilo, lichunge, usije ukaenda mwenyewe ukakosa mke. Tafuta mtu mwaminifu, mwambie akupelekee taarifa yako. Ataenda kule, atasema mimi bwana nimekuja, lakini sio mimi unayeniona hapa, huyu ni fulani, moja mbili tatu. Kwa hiyo walii wa biharusi atafanya taratibu za kutaka kumfahamu huyo mtu. Ni vizuri yani kumfahamu. Iko mara nyingine watu wana zile naniu zile za watu wana walii anamfahamu bwana harusi siku ya ndoa, yaani imepelekwa taarifa, bwana, kuna binti yako, kuna kijana anataka kuja kuoa. Mawalii hawana nafasi ya kutaka kumjua huyo bwana kwa namna yoyote, wala kufuatilia pengine ukoo wake, taarifa zake, mpaka siku ya siku nakuja kumuona, ukija unakuta au pengine anamkuta mwili mangeu mangeu matupu nini bwana, mambo ya kazi. Kwa hiyo ni vizuri taratibu kama hizi zikawa zinafuatiliwa, kwa maana kutaka kumfahamu yule mtu kabla ya kumfahamu. Inawezekana wakamfahamu kwa sura au wakamfahamu wakataka kufahamu familia yake, wakafanya mawasiliano, bwana, kuna mjumbe amekuja hapa, wewe ndio baba yake bwana, huyu bwana fulani ni fulani, ndio. Ehe. Maana unaweza mara nyingine ukampigia baba akakwambia baba, huyo bwana kaja, sawa bwana, mpeni tu, lakini huyo bwana huyo hafai huyo, pamoja kwamba ni mwanangu. Unaona hiyo, anawezekana akaenda yeye mwenyewe au akatuma mtu, na mara nyingine ndio huwa wengine wanatumia maandishi, kwa maana wanaandika barua, maandishi ambayo yanawakilisha, badala ya yule mshenga aliyekwenda pale, badala ya kusema yeye kwa mdomo wake. Lakini hata mshenga akienda akibeba ile karatasi, lazima yeye afanye nini? Aseme kwamba mimi bwana nimekuja, huu mzigo huu nimetumwa na fulani, lengo kubwa moja mbili tatu. Mkifungua humu ndani kuna maelezo kidogo ya kujitosheleza, mengine ambayo pengine yatakaa kwenye kumbukumbu, pengine ya mdomo tu yanaweza kafanya nini, yakasahaulika, lakini yatakaa kwenye kumbukumbu. Sasa posa imeshakwenda. Baada ya posa nini sasa? Posa ikienda ikikubalika, basi ni vizuri hawa mawalii wawe wanalifahamu lile jambo, wawekeane wazi, waambizane, bwana, binti yetu ameshaposwa, posa yake tumeikubali. Binti yetu ameshaposa, posa yake ameshaikubali, tumeshaikubali. Lakini pia vile vile kama ikitokea pengine kuna jirani naye alipewa kazi, bwana, kama akitokea bwana mtu mzuri mwadilifu mwenye dini tunaye hapa, mlango uko wazi, basi pia naye anafaa kuambiwa, bwana, Tayari ule mlango pale ushafanya nini? Kuna mtu kishafunga ule mlango. Lengo nini hii posa kuwa wazi kwa hawa mawalii? Lengo ni kwamba isije ikaja posa nyingine halafu pia ikapokelewa tena, kwa sababu kanuni ya kisheria ni kwamba kwanza huyu mposaji mwenyewe kama anajua kwamba pale imeshapelekwa posa, sheria inasema huyu mtu hatakiwi kupeleka posa kwenye posa ya mwenzake mpaka yule mwenzake aliyotangulia ima aache aseme mimi basi, au amruhusu ambaye bwana, kwa kuwa na wewe unataka bwana, mwenye riziki yake ndio atakayepata, kwa hiyo wewe peleka tu na wewe. Lakini kanuni ni kwamba ukishasia mwenzako amekwenda kuna posa, basi wewe usiende. Lakini haya mara nyingine kwenye jamii tulizokuwa nazo sasa hivi, yawezekana mara nyingine inatokana na binti kachagua mwingine, wazazi wamekaa hawajaletewa taarifa yoyote, amekuja mtu wameipokea. Kwa hiyo binti anachokifanya namwambia na yule bwana, na wewe lete, si ndio? Na wewe lete tena, ukileta wewe bwana ya kwako ndani weka 70,000, yule aliweka 20,000, weka 70,000. Yani anawashawishi watu. Sizungumzii kwamba kanuni ya Kiislamu ndio inasema ukipeleka posa maanake ndani yake kuwe na nini? Kuwe na pesa. Sheria ya Kiislamu haisemi hivyo, kuwe na pesa. Ile pesa mara nyingine inaweza ikawa kama ushawishi fulani, kaushawishi fulani kwa kufanya watu wasije wakafanya nini, wakakukataa. Maana watu wataangalia tu, posa siku hizi watu wanaweka 50,000, ikaweka 10,000. Ah, matatizo tu haya, bora tusimpe. Lakini raha ya posa iwe haina kitu, ili kila mtu yule anapokuwa, yule walii anapokuwa kwenye kufuatilia, anapotoa maamuzi, anatoa maamuzi akiwa yuko huru, hakuna kitu ambacho kimefanya nini, kimemsukuma, yani kimemhamasisha ili aweze kukubali au kukataa. Kwa hiyo posa iwe wazi, kwa maana ya sio wazi kwa maana itangazwe kwa watu wote, kwa sababu inayotangazwa ni ndoa. Posa inatakiwa ifanye nini? Ifichwe, lakini vizuri watu wafahamu, au hata wale wasiofahamu, basi ikija nyingine juu, basi inapokuja ya juu, walii aseme tu bwana, hapa tayari kushakuwa mlango umeshafungwa, kuna mtu tayari ameshaweka nia hapa. Na haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yakhtubu rajulu ala khitbati akhihi, hawezi kuposa mtu juu ya posa ya mwenzake, yani asipeleke posa mtu juu ya posa ya ndugu yake, hata yankiha au yatruka, mpaka kisha ndugu yake yule ameoa au ameamua kuacha, ndio na yeye afanye nini? Apeleke ya kwake. Kwa hili ni jambo la kwanza, kwamba msipandanishe posa. Na hapa mawalii nao watakiwa wawe makini, wasipokee posa nyingi nyingi, wawe na ya kwanza. Wakiona ya kwanza haina majibu au majibu yake hapana, maanake kama ndo anayo ya kwanza hajaitolea majibu, nyingine pia imekuja, ni vizuri ambaye bwana, subiri kwanza, hiyo nafikiri wa ujumbe huo labda uje wiki ijayo, au wiki ijayo nitakupa jibu vizuri, wakaba mje lini. Maanake waifanyie kazi ya kwanza, wapate maamuzi. Baada ya hapo, bwana huyu bwana hapana, ije maamuzi, ije na hiyo nyingine, kuliko kuzilimbikiza tatu nne, alafu baada ya hapo unaanza kupiga kura. Maana sasa familia yenyewe inaanza kugawanyika, fulani na fulani na fulani, sawa. Na wengine wanaangalia kilichomo ndani, kwa sababu kihamasisho watu, haina maana kwamba ndio watu wafanye hivyo, waweke vitu ndani. Hiyo ni jambo la kwanza la kuzingatia, kwa maana isije posa juu ya posa nyingine. Jambo lingine, alkhalwa. Hili ni jambo nalo pia vile vile kwenye posa watu wanatakiwa wajiepushe nalo. Khalwa. Khalwa ni ile kukaa faragha. Wachumba wawili wanapokuwa kwenye ule muda wa posa, muda wa uchumba ndio lugha nyepesi inafahamika. Hawa wanandoa wawili watarajiwa wapo kwenye muda wa uchumba. Kwenye muda wa uchumba, sheria inasema hawa wachumba hawa, kwa maana tunasema wanandoa watarajiwa hawa, sheria inawaambia wasikae faragha, maana yake wasikae maeneo ya peke yao wamejifungia. Kwa nini? Kile kipindi cha uchumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu posa bado wao hawahesabiki kuwa ni wanandoa. Ile posa haiwahesabu kuwa wao tayari ni nini? Ni wanandoa, bali bado wanahesabika kuwa ni ajnabiyani, Wanahesabika kuwa ni ajnabii. Tukisema ajnabii maana yake ni mwanamke wa kando, na kanuni za ajnabii maana yake watu wa ajnabii hawafai kukaa pamoja, kwa maana kukaa faragha bila ya kuwepo maharimu, kwa maana mtu ambaye hawezi kumuoa yule binti, upande wa binti kuwepo mtu ambaye hawezi kumuoa. Lakini hapo pia kuna vitu vingi vinavyoingia, kwa maana ya hawawezi kupeana hata mikono, kwa maana ya sheria, kwa sababu hao ni ajnabiani, sio mke na mume. Lakini hawa hawawezi kutoka out kwenda matembezi, ingawaje kanuni sasa hivi watu walivyo, mchumba wake bwana kashaleta nini posa, pengine na nani ukishatoa tayari mahali kishaanza kutoa, sasa tena tunamzuia nini? Waende tu wakatembee, bado hamjawafungisha ndoa. Kama unataka waende wakatembee, wafungisheni ndoa. Mkishawafungisha ndoa, waende wakatembee, si mke na mume tayari, waende wakatembee ni ya kwao wao. Kwa hiyo wasikae faragha, wasije wakakaa wanaongea ongea bila ya kuwepo maharimu. Kama kuna mazungumzo pengine labda pengine ya kujenga au ya kujadiliana ili ndoa yao wanaiendeaje, basi awepo maharimu wa yule mwanamke, kwa maana awepo mtu mwanaume pale wa yule mwanamke, wanayaongea yale ya kwao, wanavyomaliza wanakuwa wanaenda zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma shaytan, hawezi kukaa faragha, hawezi kukaa faragha sehemu ya siri mwanamke na mwanaume, ile shetani lazima ataingia katikati yao. Taingia maanake ataenda kushawishi, baada ya kushawishi vitaingia vitu vingi. Ndugu yangu, kuna baadhi ya wanaume wengine nia yao zinakuwa sio kuoa, nia yao sio kuoa, bali nia yao ni kutaka kumharibu tu yule mwanamke. Kwa hiyo kuna wengine wao kutumia gharama hawaoni shida. Anasema hivi, kama sijamuoa nikaamua tu kutafuta na kuhonga, mbona natumia pesa? Kwani pale nikienda nikitoa itakuwa shida nini? Kwa hiyo tukifanya, anaweza akaja akatoa posa, posa ikajibiwa, pengine akaanza kutoa na kiwango fulani cha mahari alichopangiwa, halafu baada ya hapo ukimpa muda tu, akitoka naye tu, akienda akimaliza ya kwake, baada ya hapo anasema bwana, basi bwana, zile gharama nilizotumia wala msizirudishe, nilichokitaka nimeshakipata. Kwa hiyo faragha, mwanamke na mwanaume wasikae, kwa sababu wakikaa shetani anaingia katikati yao. Kwa hiyo wanandoa kwenye kile kipindi cha uchumba bado wao sio ndoa, bado hawajawa wanandoa, kwa hiyo wasiwe wanakaa faragha. Lakini ikiwa hakuna namna, inabidi waongee, wanatakiwa waongee, hakuna namna, kuna vitu wanatakiwa wapange, basi lazima wachunge kanuni zifuatazo. Kwanza, alla yatajawaza alkalamu bainahuma qadra alhaja, mazungumzo watakayoongea wakati wanaongea yasivuke yale ya msingi wanayoyahitaji. Kuna yale ya msingi wanayoyahitaji kuyapanga, kama yapo basi ya msingi lazima waongee wao wenyewe wanandoa, basi asipitilize. Hiyo moja. Lakini mbili, alla yahsula bainahuma muswafaha wa nahwu dhalika, kusiwe na kupeana mikono na mfano wa hayo, kukumbatiana, sijui ndio wamekutana kukumbatiana mawao sijui nini, yasiwepo hayo. Lakini jambo lingine, an yahrisa ala adami wujudi ribatin au shahwatin fi qalbayhima, wapupie kwamba kusiwepo na vitu vinavyoingiza shaka shaka, hofu hofu katika nyoyo zao, vitakavyoamsha zile hisia zao katika nyoyo zao. Lakini pia an takhdha almar'atu fil qawli, an la takhdha almar'atu fil qawli, mwanamke naye anapoongea asiongee kwa zile sauti za nini, sauti zile za kimahaba zile za chini chini zile za kimahaba za kuvutia, aongee sauti naye kama dume tu vile, ili kusije kukashawishika vikaingia vitu fulani, sababu si hakuna budi waongee, basi waongee hivyo, asiongee zile sauti za kimke na mume, waongee sauti za kawaida. Lakini pia wakati huo antaltazima an takuna almar'atu multazimatan bilhishma wal libasi shar'i, mwanamke huyu pia naye awe amejilazimisha, kwa maana amevaa yale mavazi ya kisheria, amejifunika na amevaa vizuri yale mavazi ya kisheria. Na alla tahsula bainahuma khalwa athnaa alkalam, wakati wanaongea wasipewe muda wao wawili kukaa peke yao. Yani haya ni mambo ambayo ya kuyachunga kama hakuna budi. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba Hata zile message za kutumiana zile za nani nani sana zile zipungue. Kupigiana simu saa 8 za usiku kama vile mke na mume, mume kasafiri, yapungue, kwa sababu yanaweza yakapelekea zile simu zikasawishi, matokeo yake wakaamua pengine wakutane. Lakini jambo lingine ni alibas, mavazi. Wanapokuwa kwa maana huyu mke na wachumba hawa, basi huyu mwanamke atakiwa avae yale mavazi ambayo ni ya kisheria yaliyokamilika, kwa sababu uchumba sio ndoa, bali ni mujarrad wa'di, ni tendo tu la kuweka ahadi ya kwamba huyu mtu anataka kuoa. Kwa hiyo yawezekana ahadi ile itimie ama isitimie kwa dhurufu au kwa mambo ambayo yatakayokuwa yamejitokeza katikati. Yawezekana itimie au yasije yakatimia. Kumbuka, posa haihalalishi chochote katika wale wanandoa wawili watarajiwa, ila tu labda kama ni kuongea kati yao. Maana yake ni kwamba kama haya tuliyoyasema hapa nyuma, maana posa haihalalishi wanandoa wawili wanaweza wakakaa faragha. Posa haihalalishi wanandoa wawili kutoka auti, kama kwenda kufanya shopping, kufanya nini, lakini haiwaruhusu wao wawili kutoka wakiwa peke yao. Posa haiwaruhusu hawa kupeana mikono, kukumbatiana, kupeana mabusu na mengineyo. Maana yake posa ni mujarradi, ni tendo lile la mtu kuweka ahadi na azma yake. Ni kama vile mtu anapokuwa amepeleka sehemu barua ya maombi ya kazi, ndio kishapata kazi au ndio mfanya kazi, maana yake bado kila atakachokifanya hata mpaka aelekezwe, bwana, tunataka hiki, tunataka hiki, au fanya hiki na fanya kile. Kama wanaongea waongee maneno yaliyokuwa mazuri. Lakini pia vile vile miongoni mwa mambo ambayo ya kuchungwa ni kathratu talabat, yani kuwekwa vitu vingi vingi, mahitaji mengi mengi, mahitaji mengi mengi. Inafaa kwa yule mchumba na familia yake kuto kumbana au kumbinya yule ambaye alileta nini, alileta posa, kwa kutaka mambo mengi, mambo ambayo sio ya muhimu wala sio ya lazima. Na mambo yenyewe ukiangalia mara nyingine hakuna kinachorudi kwenye vile au matakwa yale, isipokuwa pengine watu kujifaharisha tu na kuweza pengine kutumia mali ovyo ovyo. Tumezoea saa hizi pengine mtu anapeleka posa, basi kuna unaambiwa kwa mahari. Kuna kijana wangu mmoja, mimi ndugu yangu alikuwa alipeleka sehemu posa, alivyojibiwa ile posa ile, anaambiwa hivi kikatajwa sijui nini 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 nini, yani vitu sijui kwa nini ulijuaje hapa kama kuna mchumba? Sasa mlitaka akae hapo hapo. Ulijua nani alikwambia nani kuna mchumba? 200,000. Kumevunja heshima kuja kusema hapa 150,000. Si umefanya nini hapa? Yeah. Mwisho chini mahari 200,000. Piga toto sasa 2,000,000. Lakini walichokiita mahari ni laki. Vingine hivi vyote ni mahitaji, wameweka matalabati vitu ambavyo havina nini, sio vya msingi na wala sio vya lazima, ni kumuongezea tu yule nani. Wewe mwambie tu bwana, binti yetu mahari yake 2,000,000, khalas. Tunapokuja kusoma mahari huko mbele kwenye darasa zinazokuja, tutakuja tuone mahari na kiwango maalum au haina kiwango. Wewe sema mahari ya binti yetu 2,000,000, lakini sio sijui blanketi la bibi, si nini ya babu, sijui nini ya shangazi, sijui nini ya nini. Sawa. Kwa hiyo kathratu talabat, mambo mengi mengi yanawekwa kiasi kwamba mpaka inafanya mwingine mpaka anaogopa hata kwa kuoa kwenyewe. Lakini haya mara nyingine kathratu talabat haya yanaweza akapelekea mtu pengine hata ile ndoa yenyewe ameoa, lakini baada ya hapo akawa huyu mtu ile furaha imepotea, lakini pia pengine akawa hata na masimango kwa nani? Kwa yule binti baada ya kuoa. Usinisumbue bwana, wewe mimi nimeuziwa na kila mtu nilishampa mgao wake. Kusikia kulikuwa na blanketi, kulikuwa sina tumbaku, sio kulikuwa na nini, si ndio? Kwa hiyo watu wapunguze yale matakwa mengi mengi ambayo sio ya msingi, ambayo pengine mwisho wake ni kuharibu mali. Na Mwenyezi Mungu anatuambia innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wale wenye kufanya ubadhirifu wa mali, wanatumia hovyo mali bila ya msingi, wanakuwa ni ndugu wa nani? Shaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura.
Na sheitani mara nyingi kanuni yake alivyo kwa Mola wake ni nini? Ni mtu akukanusha wema wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfanyia. Kwa hiyo tusitumie ovyo ovyo, kwa maana kwa sababu tu binti yangu ameposwa, mwingine anapiga hesabu mpaka jinsi nilivyomsomesha. Sasa ulivyomsomesha, kwani wewe amekuja kulipa deni la wewe kumsomesha? Alikuwa binti yako, akikosa kuolewa. Kwa hiyo tusiweke vitu ambavyo vimepitiliza ambavyo havina sababu yoyote ya kisheria. Lakini pia ikitokea sasa mtu wakati ule wa uchumba au pengine hajapeleka uchumba, amekwenda kwa mtu fulani kuomba ushauri juu ya mtu fulani, bwana, nimekuja bwana fulani, nyumbani kwangu imeletwa posa, posa hiyo imeletwa ya mtu fulani, kijana wa mzee fulani, lakini yule kijana anakaa kule mtaani kwako kule, wewe kule mtaani kwako kule, au kule kwenye kata yako kule unapokaa kule ndo anakaa yule kijana. Nimefuatilia, nimegundua anakaa ni jirani na wewe, hebu nieleze huyu kijana tabia zake zikoje? Sheria inamtaka huyu aliyeomba ushauri kumuelezea kama ni mchumba wa kiume au kama yule mwanamke, basi sheria inamwambia huyu mtu amuelezee vile anavyomuelewa yeye, mazuri yake kama yapo anayoelewa na mabaya yake kama yapo anayoelewa, amuelezee vile anavyomuelewa, asiongeze ya kwake wala asipunguze. Kama anamjua anakunywa pombe akasema, ah, lakini hapa nikisema anakunywa pombe nitakuwa nimemuharibia. Ah, mueleze. Kama ana swali asije akasema, ah, lakini nikisema ana swali huyu anaweza ndo akapata. Kwa hiyo lile la kuswali analificha, au lile la pombe ndo analificha. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba akitaka ushauri, yani kuulizwa kwamba fulani yukoje, kwa sababu kwangu amekuja moja mbili tatu, basi amuelezee vile anavyomjua yeye. Si nikitumia lugha inaeleweka? Yani vile unavyomjua ndio umuelezee hivyo kwamba yule bwana mimi ninavyomfahamu yuko moja mbili tatu, moja mbili tatu. Na wanasema hilo kisheria kwa sababu hii halizingatiwi kama vile ni kuteta kule ambapo kuliko haramishwa, bali kunachukuliwa kama vile nasaha ambazo zinazokuwa zinapendeza kisheria, kwenye sheria ni nasaha kama vile zinazokuwa zinazopendeza kisheria. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeona tuyaweke au tujifundishe kuhusiana na mambo ya posa. Lakini pia kuna jambo la an-nadharu ila al-makhtuba, kumwangalia mchumba, inafaa haifai? Mchumba kumwangalia, sawa, inafaa haifai? Na wanawachuoni hili wanasema hawana khilafu ala jawazi nadhari ila almar'ati alajnabiyya inda khitbatiha, yani mwanaume kumwangalia mwanamke kwa sababu anataka ampose, hili halina shaka, halina khilafu kwa wanachuoni swala la kumwangalia. Ila imekuja je, kwenye kumwangalia wanamwangaliaje? Hapa ndipo wanawachuoni walipokuja kutofautiana kaifia, wanamwangaliaje? Ndio akija pale atoe nguo zote na kichwa chote ajulikane kama kichwani ana kovu au hana. Akija pale au amevaa tu skin tight au amefanyaje? Ndio wakae peke yao chumbani. Maana siku hizi muda mwingine ndio hivyo watu wanakwenda kukaa peke yao, tunapimana kwanza, wanapimana kwenye uchumba ili wajue kwamba mmoja na kilo 10 mwingine kilo 20. Kwa hiyo akwali ziko nyingi. Moja ya kauli ni kauli ya Imam Ahmad, anasema kwamba inafaa kumwangalia mwanamke, kwa maana anataka kumuoa yule mchumba wake usoni tu, kumwangalia uso. Mara nyingi haya ndio maeneo ambayo pengine mtu akiangalia ndio anafanya nini, anakuwa amevutika nayo. Kauli ya Imamu Ahmad. Lakini jumhurul ulama, jumhurul fuqaha, kwa maana kama Shafiia na Malikia na baadhi ya riwaya ya Ahmadi ni kusema, wanasema wao inafaa mtu akamwangalia uso na viganja vyake, uso na viganja vyake. Ilitokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanapokuwa wanaangalia mchumba, na wanasema unatakiwa umwangalie pale ambapo baada ya yote Tayari ile raghba yako, mapenzi yako kuwa na unaona kabisa hapa mimi nitaenda kuoa. Kwa maana unakuta kuna baadhi ya maeneo ukipeleka posa, kabla hujajibiwa ile posa, wanasema kwa tunamtaka huyo bwana huyo aje. Kabla ile posa haijafanya nini, haijajibiwa, tunamtaka aje. Akienda atamuona, pengine ndo kama hivyo binti labda ataonekana hiyo sura yake, atamuona uso wake. Akiondoka ndo binti anaulizwa, bwana, umemuona yule yule amekuja moja mbili tatu. Lakini na wazazi nao wanaona kabisa kwamba tunampeleka kijana wetu au binti yetu tunampeleka katika maeneo gani. Lakini wengine wanasema kwamba inafaa kumwangalia yale maeneo ambayo pengine mara nyingi huwa yanaonekana. Sasa ukiangalia maeneo yanaonekana, ndio hiyo ni mara nyingi ni nini? Uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunaposema kumwangalia, inafaa kumwangalia, lakini kumwangalia kwenyewe kuna mipaka iliyowekwa na sheria. Sio utaangalia unavyotaka wewe, utaangalia kwa mujibu wa mipaka ilivyowekwa kisheria. Na mipaka hiyo maana yake sio kumwangalia kwenyewe tena ndio umwambie leo uje umevaa nguo imebana. Lakini pia vile vile mwanamke anapokuwa anajua kwamba leo nimekuja kuangalia kwa ajili ya posa, si vizuri akajipodoa, akae kwenye ule uhalisia wake. Kwa kuwa leo anakuja na nini, basi ndo kapiga shadow, kapiga nini, siku hizo wanaita nini, wanaita nini? Kuna makeup, ukiacha hiyo makeup kuna nyingine unaita ile hii foundation, sio nini eh, si ndio? Kuna vile wanaita foundation wenyewe, ikipigwa wewe huwezi kujua huyu mweusi au mweupe. Yaani unaweza usimjue kama huyu pengine ana miaka 80 au miaka 50, unaweza ukahisi labda ni kabinti tu kana miaka labda pengine 18 21. Sasa ikitoka ile foundation sasa ndio kazi inakuja hapo sasa. Kwa hiyo ni vizuri katika hali kama ile asifanye vitu kama hivi vya kujipodoa hivi, awe katika hali ya sio asipakae mafuta, mafuta apakae tu kama mafuta yake ya nazi, sio ya mgando, sio ya nini, apakae basi laini yake, lakini asiwe katika ile hali ya kujipodoa, kwa sababu inawezekana pengine huyu bwana akaona pengine kwa kujipodoa kwake akawa mweupe, kumbe yeye alikuwa anataka mweusi, akaamua kuacha kwa kuona kwamba yule bwana mweupe bwana, mimi bwana na wanawake weupe hapana. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanayohusiana na posa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanayohusiana na posa. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya pili katika darasa yetu ya leo tutaona aqdun nikah wa arkanu, yani zile nguzo za kuifungisha ile ndoa, kwamba huyu bwana tayari kishakuja kishaleta posa, baada ya posa kakubaliwa. Sasa kishakubaliwa tayari, je, ile ndoa yenyewe tunapotaka kuifungisha ili iwe ndoa iko salama, iko sahihi, ndoa hii inabeba vitu gani? Nguzo zake ni zipi? Nguzo za ndoa au nguzo za kufungisha ndoa. Nguzo za kufungisha ndoa au tunasema arkanu aqdi nikah thalatha, ziko tatu. Nguzo za kufungisha ndoa ziko tatu. Nguzo ya kwanza, wujudu zaujaini alkhaliyaini min almawanii allati tamnau sihhata nikah. Hii ni nguzo ya kwanza. Inatakiwa hawa wanandoa wawili wawepo, wanandoa wawili watarajiwa, yaani ajulikane nani anataka kuoa na ajulikane anataka kufanya nini, kuolewa. Ajulikane anataka kuoa na ajulikane anataka kuolewa. Lakini baada ya kuwepo hawa wachumba wawili au hawa wanandoa wawili watarajiwa, lakini pia wawe ni wanandoa ambao khaliyaini minal mawani, hawana vizuizi vya kisheria ambavyo vinazuia kusihi ndoa, hawana pingamizi za kisheria zinazozuia kusihi ndoa. Kwa hiyo inawezekana mara nyingine wanandoa wawili wapo, lakini kukawa na pingamizi za kisheria, hata ndoa ile ikifungishwa bado ndoa hiyo itakuwa ifanye nini? Haijasihi.
Pingamizi ziko nyingi, kwa maana au tunayo vizuizi au pingamizi, vizingiti vya kufanya ndoa isisihi. Mfano wa pingamizi au kizuizi tunasema alla takuna almar'atu mathalan min allawati yahrumna ala hadha arrajuli, yule mwanamke yule asiwe ni miongoni mwa wanawake ambao mwanaume huyu ni haramu yeye kuwaoa. Asiwe ni katika wanawake ambao huyu mwanaume yeye ni haramu kuwaoa. Wanawake kwenye kuoa au kwenye kuolewa kwenye sheria ya Uislamu kuna wale ambao ni haramu kuwaoa. Uharamu umegawanyika, kuna wale haramu kuwaoa moja kwa moja, huwezi kuwaoa hata kama wanawake wengine hakuna, basi itabidi ukae tu hivyo hivyo bachelor bila kuoa. Na kuna wengine ule uharamu wao ni wa muda tu maalum, na wengine uharamu wao kwa sababu tu ya tukio fulani, likikosekana lile likiondoka, basi anaweza kufanya nini? Akaolewa na huyo mwanaume. Sasa mfano wa wanawake ambao ni haramu yeye kuwaoa, kuna wale ambao mara nyingine kwa sababu ya kunyonya, kwamba imetokea mwanamke na mwanaume wamenyonya kwa mama fulani, pengine sio mama yao wa kuwazaa yeye, au mmoja ndio mama yake wa kumzaa, mwingine amekwenda tu pale kunyonya na kunyonyeshwa. Kwa hiyo asiwe katika wale ambao ni wanawake ambao pengine wamenyonya pamoja, lakini pia asiwe katika wale wanawake ambao pengine yeye ni ndugu zake wa kuzaliwa, mfano dada yake, shangazi yake, bibi yake mzaa baba na wengineo ambao kwa mujibu wa sheria mwanamume hawezi kuwaoa. Tutakuja tuwataje hawa mbele, kila somo letu tunavyoenda mbele tutakuja tutawaona, tutawataja mmoja mmoja na zile sababu zake zinazopelekea yeye kwa nini asimuoe huyu. Kwa sababu nyingine inawezekana pengine mwanamke yupo kwenye eda, labda huyu mwanamke ameachika sehemu fulani au amefiwa, eda hajamaliza, katokea mtu anataka kuoa, huyu anataka kuoa hapa katika hali kama hii, tunasema hapa kuna kizuizi, hawezi kufanya nini? Hawezi kuoa. Na hata kule kwenye uchumba, mtu kama huyu aliyekuwa kwenye eda anaambiwa asipeleke ile taarifa yake. Kwa nini? Kwa saraha, kwa uwazi, bali apeleke kwa nini? Kwa mafumbo mafumbo. Kama yuko kwenye eda, anatakiwa apeleke kwa mafumbo, amwambie mimi bwana naomba Mwenyezi Mungu anijalie mke, anipate mke mwema. Mfano wa fulani bwana wako wengi, pengine yule aliyemwacha au aliyefanya nini, aliyekufa. Mfano wa fulani bwana wapo wengi, kumbe yeye mwenyewe ndo anafanya nini? Anapiga ndogo ndogo. Kwa nini asiseme waziwazi? Kusema waziwazi inaweza kapelekea huyu mwanamke anaweza pengine akakatisha zile siku zake za eda, akazikatisha kwa sababu tu ya ile raghba yake na shauku yake anataka kuolewa. Mnaweza nikamaliza mimi hapa, baada ya kumaliza akatokea mtu mwingine huyo akafanya nini, nafasi ikawa ameichukua yeye. Kwa hiyo asiwe katika wale watu ambao wenye vizuizi vya kisheria ambavyo vinazuia kusihi ndoa. Ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ya kusihi ndoa, usulul ijab, kupatikane ijabu, kupatikane ijabu. Ijabu ni nini? Kwenye ndoa tunaposema ijabu ni lile neno analolisema walii au wakili wa walii, kwa maana anasimamia nafasi yake, walii mwenyewe au walii ameamua kumwakilisha mtu, bwana fulani, hebu niozeshee binti yangu. Lile neno analolisema lile ndio linaitwa nini? Linaitwa ijabu. Mfano mtu neno ijabu anaposema nimekuozesha, nimekuozesha, hii kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu anaweza akatumia neno zawajtuka au ankahtuka. Kwa hiyo kutumia hili neno nimekuozesha, hili neno ndio linafanya nini? Linaitwa ijabu. Neno hili likikosekana kwenye ndoa, maana yake ndoa hiyo haiko sahihi. Neno zawajtuka na inayofanana na maana hiyo kulingana na lugha za watu. Basi kwa hiyo sisi kwenye Kiswahili tunasema nimekuozesha na lugha nyingine. Kwa hiyo neno hili anayelisema ni wali almar'a, wali wa mwanamke. Na Nguzo ya tatu, husulu alqabul, kupatikana kabul. Kupatikana kabul. Tunaposema kabul ni lile neno ambalo analisema yule anayeoa, yule muoaji yule, yale kule kukubali kwake kabul ni ile yale maneno anayoyasema, nimemuoa, nimemuoa, nimekubali, nimemuoa. Au mtu ambaye amechukua nafasi yake, kwa sababu inawezekana mume akawakilishwa kwenye kuoa. Inawezekana mume mara nyingine yeye asiwepo, akamwakilisha kama baba yake, nani kaka yake, kama nani wake, akaenda kumuolea kwa niaba yake. Sasa huyo mtu awe yeye mwenyewe au awe mtu ambaye ni wakala kwa ajili ya huyo mume huko alipo, basi lazima naye ipatikane neno kabul, kwa maana akubali kusema kwamba nimemuoa fulani bin fulani, au nimekubali kumuolea fulani bin fulani, nimekubali nimemuolea fulani bin fulani, katika namna kama hizo. Lakini na baadhi wanazungumzia kwamba lazima neno hili liwe kwa Kiarabu, kwamba unapoozesha lazima useme zawajtuka, na useme kabiltu zawajaha au zawajtuha, lazima iwe kwa Kiarabu. Lakini hasa kauli zenye nguvu za maulama, sio lazima liwe kwa Kiarabu, bali linawezekana likaja kwa maana, yani hilo neno sio la Kiarabu lakini lenye maana hii. Neno sio la Kiarabu lakini lenye maana hii. Ingawaje ukiangalia kwenye Qur'ani neno lililokuja limekuja neno hilo kwa maana la nikah au neno la zawaj au zawajtuka. Kwa mfano ukiangalia Surat Al-Ahzab aya ya 37 limekuja neno zawaj, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka, Zaidi alipomaliza haja zake tumekuozesha wewe. Kwa hiyo imekuja neno zawajtuka, zawaj. Lakini ukiangalia Suratun Nisa aya 22 imekuja neno la nikah, wala tankihu ma nakaha abaukum, sioe waliolewa na baba zenu. Kwa hiyo limekuja neno nikah. Lakini tunapozungumzia ala akali ni kwamba kinachozingatiwa lugha utakayotumia, lakini yenyewe iwe na maana. Kama tukiingiza kwenye tafsiri kwenye Kiarabu, basi iwe na maana ya nini? Ya zawajtuka au ankahtuka, iwe na maana hiyo. Sasa binadamu tunatofautiana, binadamu tunatofautiana. Kuna wengine wanaweza kutamka na kuna wengine hawawezi kufanya nini? Hawawezi kutamka, ambao tunaita mabubu. Je, bubu naye anatamkaje? Kwa sababu hapa tuliposema unamwambia nimekuozesha, na yeye anaitikia nimefanya nini? Nimemuoa. Sasa je, bubu anaweza kusema nimemuoa? Kama hawezi kusema, anaozeshwaje yeye? Yaani ile ijabu na kabuli inapatikanaje kati yao? Naam, ijabu na kabul kwa yule ambaye kwa maana ya hawezi kuongea itakuwa biishara mafuhuma au bikitaba, itakuwa kwa maandishi. Ina maana kama huyo ambaye hawezi kuongea lakini anaweza kuandika, maana yake atapewa maandishi yanasema nimekuozesha, na yeye pia atajibu kwa nini? Kwa maandishi kwamba nimekubali, nimemuoa. Kama hawezi kuandika, basi itakuja kwa nini? Kwa ishara mafuhuma, ishara ambayo maana yake yule mkalimani, yule anayetafsiri lugha za wasioweza kuongea, ile tafsiri yake itakuwa inamaanisha nini? Kwamba amekubali kuoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama anayeoa ni yule ambaye hawezi kuongea kwa maana ya bubu, lakini tunataka tupate ishara zake, maana yake inabidi lazima aje awepo mtu ambaye anayeweza kutafsiri zile ishara zake. Kwa hiyo ataambiwa, alafu yule bwana anasema kwa ishara hiyo aliyosema maana yake ni hii, kwamba amekubali. Kwa hiyo ishara au maandishi ya yule ambaye afanye nini, hawezi kuongea, yenyewe yatasema au yatachukua nafasi ya matamshi kwenye kule kuoa. Ikishapatikana ijabu na kabuli, ndoa tayari, nimekuozesha, nimemuoa, ndoa nini Tayari. Walau kana almutalaffidhu hazila, hata kama aliyesema maneno hayo akiwa anafanya maskhara, hata kama aliyesema akiwa anatania, kukusudia hasa uhakika wa hivyo, lakini ikipatikana ijabu kabul, tayari hiyo ni ndoa. Kwa hiyo mtindo, wewe mjomba, wewe mtoto wa dada, wewe ukinipa 15,000 hapa nimekuozesha binti yangu, nimekuozesha, akiitikia nimemuoa, tayari imekwisha hapo. Labda uombe Mungu baada ya kusema hayo useme usiitikie hivyo, usiitikie, usiseme, usikubali. Lakini akishakubali tu jambo limeisha tayari, anakuwa kesha muoa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye moja ya maneno yake anasema thalathatun au thalathun hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, mambo matatu, mambo matatu maskhara yake, yani maskhara yake ni kweli na kweli yake ni kweli. Maanake ukisema kimaskhara inachukuliwa ni kweli, na ukisema kwamba ni kweli kwa maana ndivyo ulivyokusudia kutoka kwenye moyo wako, ulichokitamka mdomoni kwako ndiko kiko hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba ukifanya maskhara kimepita, ukifanya ndio ukweli kimepita. Vitu vitatu Mtume akasema ndoa, talaka na rejea, kurudia. Hivi vitu vitatu ukishavitamka ndio imepita hiyo. Nimekuozesha, nimemuoa, tayari imepita hiyo, kishaoa. Ya bwana Fatuma huyo hapa nimekuozesha bwana, eh? Nimemuoa bwana, imepita hiyo. Lakini pia talaka vile vile maskhara yake na ndio kweli na kweli yake ndio kweli. Yaani ukiwa na mke wako kakufanyia kitu cha kukufurahisha sana, ukaona na wewe umtanie matani yake, ukasema ah, bwana, kwa namna leo ulivyonipikia uwali huu nimekuacha, ndio keshaachika. Yaani jinsi ulivyonipikia uwali leo huu, ah bwana, utaniwe bwana, nimekuacha bwana, ndio keshaachika. Kwa hiyo hapo tutaangalia tu ni talaka ya kwanza, ya pili au ya tatu. Kama ya talaka ya kwanza, maana tutasema talaka rejea, unaweza ukamrudia mkaendelea maisha yenu. Kama ndio ushatamka tamka hiyo siku hiyo ya tatu ndio imeisha hiyo ya tatu, anafunga virago vyake anarudi kwao, akasubiria eda ikiisha, atafute ustaarabu mwingine wa kuolewa kwa masahara yako. Kwa hiyo kuna vitu vya masahara, kuna vitu havihitaji nini, havihitaji masahara. Na rejea, rejea maana yake ni kurudia. Yaani mtu amemwacha mke wake, talaka inaitwa rejea, ile talaka moja ambayo sio talaka bai, ni talaka moja, amemwambia nimekuacha. Baada ya nimekuacha, pengine yule mwanamke kulikuwa na makosa ameyafanya, akajirudi. Baada ya kujirudi, naomba mume wangu unisamehe. Yule bwana akasema nimekusamehe, basi turudiane. Akasema nimekurudia. Mwanamke anasema nashukuru mume wangu akunirudia. Yeye anaweza kusema unashukuru, nilikuwa nakutania tu, nataka nione kwamba akili imekaa vizuri haijakaa, sijakurudia. Ah bwana, hapo hakuna cha kusema sijakurudia, ushamrudia. Zaidi ya hapo ukitaka basi muache tena, ili iwe talaka nyingine, ziwe tayari idadi imeshaongezeka pale, na mwenyewe unazidi kujifungia ule mlango wako. Kwa hiyo haya ndio ambayo tuliona kwa leo tuyalete, kwa maana nguzo za ndoa na ile posa. Wallahu a'lam.